Jérémie chapitre 1er verset 11 à 13. Na écriture ama usomi wa pili tutaipata katika Matthieu chapitre 6 verset 22 à 23.
Jérémie chapitre 1er.
Parce que kama tunapata shairi katika Agano la Kale inatubidi tukuwe na référence katika Agano Jipya.
Jeremiah.
Jérémie chapitre 1er verset 11 à 13. Hii tutasoma na tunasimama, lakini ile mwingine tutaisoma na tunaikaa na Mungu atatubariki.
Jeremiah chapter 1 verse 11.
Jérémie chapitre 1er verset 11 à 13.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Jeremiah.
Tena neno la Bwana likanijia.
Tena 11.
Yes.
Tena neno la Bwana likanijia na kusema,
Jeremiah chapter 1 verse 11 to 13.
Kusema, Yeremia, waona nini?
Yeremia, waona nini?
Nikasema, naona mfito wa mlozi.
Nikasema naona mfito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema.
Ndipo Bwana akaniambia, Mimi napenda jibu la Mungu.
Yes.
Manake kuko kuona vizuri na kuona Sasa hapa juu ya response ya Yeremia, Mungu anasema umeona.
Vibaya. Vema.
Njoo thème yangu, ona vizuri.
Ona vizuri. Kwa maana ninaliangalia neno lako
Ninaliangalia neno langu
ili nilitimize.
ili nilitimize.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini?
Likanijia tena mara ya pili kusema, waona nini?
Nikasema, naona sufuria
Nikasema nini? Naona chungu, ndio sufuria ile Kiswahili. Chungu marmite
lenye maji yatokotayo,
yenye iko na tokota, maji iko na tokota.
na mdomo wake
Na kichwa yake ama mdomo wake
unaelekea toka upande wa kaskazini.
wa kaskazini, le nord. Amen. Pigia ile neno makofi ukikaa.
Matthieu chapitre 6 verset 22.
Yeremia, Mungu anamtuma kwa mataifa, simama tu. Na anamwambia wende uone. Wende uone tu.
Because
Chenye macho yako itaona ndio chenye utapata.
what your eyes is what you receive.
Amen.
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 Kama unaona vibaya utapata échec.
If you see badly, you'll, and if you see well, you'll succeed.
Na kama unaona vizuri utapata réussite. Nashukuru kwa sababu Mungu alimwambia Yeremia umeona bien.
Yes.
Ona mwenzako mwambie uone bien leo.
Uone vizuri leo.
Matthieu chapitre 6 verset 22 à 23.
Matthew chapter 6, verse 22 to 23.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni macho.
Basi jicho lako likiwa safi,
Basi macho yako ikakuwa safi,
mwili wako wote utakuwa na nuru.
mwili wako yote itakuwa na nuru.
Lakini jicho lako likiwa bovu,
Sasa ya pili,
lakini jicho lako likiwa bovu,
lakini jicho yako ikakuwa haionake au bovu, iko na ona vibaya,
mwili wako wote utakuwa na giza.
mwili wako wote utakuwa na giza.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako,
Ya tatu sasa ile basi, soma bien, basi
basi ile nuru iliyomo ndani yako
kama ile nuru iliyomo ndani mwako ikiwa giza,
ikiwa giza, si giza hilo tena, si giza hilo. Amen.
Lakini Kiswahili sijui. Kiswahili hayo haiseme bien. Kama nuru yenye iko muweye inageuka giza, voila.
If the light that is in you turns to darkness.
Njoo ile Kiswahili sasa mimi napata. Si donc la lumière qui est en toi est ténèbres, donc il y a une lumière qui peut être ténèbres. Donc kuko nuru yenyewe inaweza kuwa giza. Ile Swahili umeipata? Mtasoma nao na wewe ni vile mimi najua. Lakini hii français iko sana, anglais nayo inasema mzuri. Muoneshe ile verset biblique ule mwenyewe kuna Kiingereza.
Matthew chapter 6, verse 22 23.
Kuko nuru
Jeremiah.
yenye inaweza angazia maisha yetu na mwili wetu wote unakuwa katika nuru. Deuxième occasion.
Second occasion.
Kuko giza yenye inaweza kuwa mu maisha yetu juu maisha yetu ama mwili yetu yote itembee katika giza.
There is darkness that may be in our life because our body may move in darkness.
Ya tatu sasa, kuko nuru yenye ikageuka giza,
Third now, there is light when it turns to darkness, it is a danger.
ni danger sana. Na juu ya hii nuru yenye inageuka giza, njo yenye sasa ndadevelope hapa.
And for this light that turns to darkness is what I'm developing tonight.
Kuko mwenyewe alifanya skandale. Ninaanzia kule kumwanzo sura yake ya 13.
I'm beginning in the beginning.
Mtu mmoja anamuita Lote,
There is someone called Lot.
alikuwa neveu wake wa Ibrahim.
He was a nephew to Abraham.
Milano aliniambia nikuwe nenda polepole sana, na inanibidi kabisa nikufundishe.
Matthew 6, Matthew chapter 6, 23.
Nuru yenye inageuka giza. Kuko batu wenye niko natembea munuru, kumbe bashatembea mugiza zamani zamani.
There are people who are moving in light, yet they have walked in darkness long time ago.
Huyu bwana iko reference yetu ambao wanamuita Lote.
This person is our reference called Lot.
Lote banatoka Uru ya Kaldayo pamoja na Ibrahim,
Lot, they told him to move with Abraham.
banafika Choar. Sema Choar. Choar maana yake petit. Lot maana yake mtu mwenye iko na kitambala kumacho.
Lot means someone Lot.
Sasa huyu Lot banafika karibu na Sodoma, sema Sodoma na Gomora.
Now this Lot, they reached near Sodom and Gomorrah.
Wanafunzi au watumishi wa Ibrahimu wanabishana na watumishi wa Loti.
The disciples of Abraham, they began arguing with the servants of Lot.
Baada ya hapa, Ibrahimu anatokea anaambia Loti, kusiwe mabishano katikati yangu mie na wewe.
After that, Abraham came and told Lot, there should not be misunderstanding between me and you.
Ukichagua kushoto ndaenda kuume, ukichagua kuume naenda kushoto.
If you choose the left, I'll go to the right. If you choose the left, I will go to the left.
Biblia inasema ya kwamba Lote akachagua zone yenyewe ilikuwa tambarare.
The Bible says that Lot chose place where was fresh
Hey, macho yake ya nyama, macho yake ya giza yenyewe ilikuwa haione bien, lakini alikuwa naona, akachagua Sodoma na Gomora.
eyes, his eyes of but he was not seeing well, but he was seeing. He chose Sodom and Gomorrah.
Yesu we, eske kwa mwenyewe kuna nisikia niende polepole? Lote akachagua wapi?
Lot chose Sodom and Gomorrah.
Ibrahimu akachagua milimani.
Abraham chose in the mountains.
Oh. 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 Ningekuwa kijana wa leo ningesema
If I was a youth of today, I would have said, Lot, I've warned you.
Loti ninakupiga bii. Ninakupiga bii Abrahamu, mie ndio ninaenda kwa bie.
I have warned you, Abraham, because I've chosen a better place.
Kumbe kuko lenye vinapendeza mbele ya macho ya watu, lakini mbele ya macho ya Mungu ni bure sana.
Yet the other things which are beautiful in people's eyes, but before God's eyes it is nothing.
Banaenda, anaenda Sodoma 3 ans après,
They went in Sodom. 3 years after,
mgini inachafuka.
the city became dirty.
Mungu anakuya lunguza mgini ya Sodoma na Gomora.
God came to burn Sodom and Gomorrah.
Sana kuya lunguza mgini ya Sodoma na Gomora.
When he came to burn Sodom and Gomorrah,
Biblia inasema hivi, malaika akaambia Loti,
the Bible says that the angel told Lot,
toka Msodoma na Gomora uende mumlima.
leave Sodom and Gomorrah, go into the mountains.
Juu Lote maana yake mtu mwenyewe iko na kitambala,
Because Lot, his meaning means someone was a cloth.
akasema Mungu, sitaenda mumilima, mimi napenda niende Choar.
He told God, I want to be in the mountains. I want to go Choar.
Choar kakitu kadogo.
Choar is small thing.
Sikia, kama macho ya mtu inaziba, vyenyewe ni vya mzuri, yeye anaviona kuwa vya mubaya, na vya mubaya anavifanya kuwa.
If someone's eyes is closed, what a good he always see them bad, and what a bad he always see them to be good.
Sikia nikwambie, ule mwenyewe ana macho iko naona unabarikiwa, anasaga meno, anaumia.
Someone who has no eyes, when he see you are blessed, he's annoyed.
Lakini asubuhi ya leo Loti mwenyewe aliona,
But tonight, this morning, Lot who saw,
hakuona mzuri.
he did not see properly.
Loti mwenyewe alitazama, ase vyote vyenyewe vinaangara haiko oro, tout ce qui brille n'est pas.
Lot who looked and said that whatever blinds is not gold, whatever shines is not a gold.
Msione vyenyewe vinaangara vyote, lakini niko napenda mtu mmoja aelewe ya kwamba kuko ngazi za kumjua Kristo.
I want people to understand that there is a level for knowing Christ.
Ngazi ya kwanza ambayo tulisema dimanche passé inakuja kwa njia ya kusikia kwanza.
The level, first level is that is through hearing.
Ya pili,
Second is to see.
Leo ni kuona.
Today now we are going to talk about seeing. Last Sunday we talked about hearing.
Macho yote yenyewe ilikuwa imefungiwa itafunguliwa leo.
Every eyes that was closed shall see today.
Yenyewe ulikuwa hauonake utaviona leo.
What you are not seeing, you'll begin seeing them today.
Niko nasema na mtu mmoja, yenyewe alikuwa haonake ataviona leo.
I'm talking to someone. Whatever you are not seeing, you'll begin seeing them.
Mungu akamwambia Yeremia, umeona wewe kamuti.
God told Jeremiah,
Mbona walisema mlozi pale? Mlikuwa nadhani mlozi au balozi wewe na lugha. Vitabu yote ya manabii, mahubiri kama mnavisoma. Kwenye wanasema simba, usikimbilie kuonesha simba.
where they say lion, don't rush to say lion.
Kwenye wanasema mti, usikimbilie kusema mti.
Where they say tree, don't rush to say a tree.
Maana wanamaanisha kitu kingine.
They are meaning other things.
Ni maono, ni vision, ni revelation yenye Mungu anapatia mtu.
It is a revelation, it is a vision, it is a revelation that God gives to someone.
Ni nini? Sasa Yeremia naye anabeba mu revelation.
Now Jeremiah in his revelation,
Anaona des choses.
he saw two things.
Anaona mti wa mlozi. Mti wa mlozi ni sorte d'arbre, ni aina ya mti ambayo inaotaka mjangwa tu, na kazi ya ile mti inajengaka vitu vyenye Mungu anaonekana kubariki na kutakasa.
He saw a tree of a witchcraft. It is a type of tree that only grows in the wilderness, and the use of that tree is to build things that God has blessed and blessed.
Haiko mti, haiko mti kachuma kafimbo kamlozi mlozi abalozi, hapana.
It is not a tree. It is not a tree, a small tree of a witch, of which no.
Akamubeba mu revelation.
He took Jeremiah into revelation.
Oh, merci cher Saint-Esprit.
Thank you, Jesus Christ.
Aseme un peuple sans vision est un peuple sans frein.
A nation without vision, it is a nation without rev.
Mtu mwenye ana vision anaendaka bila frein.
Someone has no vision. He moves without a break.
Anaweza tukana kila mtu.
He will begin abusing everyone because he has no vision.
Juu ana vision. Ya pili yenye Yeremia aliona, aliona chungu.
Secondly, that Jeremiah saw, he saw a pot.
Wengine wanasema aseme Yeremia bibi yake alikuwa anampigia chakula anaikimbia, juu alionaka chungu iko natokota, akaenda ubiri anaache chakula.
They said Jeremiah, they used to cook for him. He saw the pot, he ran away because he used to see the pot.
Bongo hiyo.
That is a lie.
Chungu yenye iko natokota ni mabaya ya Israeli, wamefanya mabaya, kisha Mungu analeta pigo kutoka kunoo ili akiyepiga Israeli.
The pot that was boiling that Jeremiah saw, these were sins of Israel. They have sinned. Now God brought a plague coming from the north to come and strike Israel.
Manake zambi iko kumlango.
It means sin He told Cain, the sins that they did, repent if you want to be saved.
Akamwambia Kaini, zambi iko kumlango, tubu uone kama hautaokolewa. Vita yetu tuko nayo ni vita vya kiroho, vita vya la guerre de vision.
The battle that you have.
Kama anapenda kukuangamiza, haku yake anakukamata wewe, lakini anapigana na vision yenyewe uko nayo.
If Satan wants to overcome you, he will not come and catch you, but he fights the vision that you're having.
Amen. Shetani hawezi kuya hivi ananikamata mie Musa.
Satan cannot come and take you, no.
Ataziatakia ku vision yenyewe niko nayo.
He will attack the vision that I'm having.
Yesu anatoka omba
Jesus, after praying
40 jours.
40 days,
Mission yake ilikuwa kufanya nini?
his mission was to go and preach.
Kwenda ubiri. Anatoka mjango pa anakutana na shetani.
He left the wilderness. He met Satan.
Kumbe mtu anaweza toka omba, unaona shetani.
You may come from prayers and you meet Satan.
Kumbe unaweza toka omba, unaona.
You may come from a prayer and you meet Satan.
Sasa usione ule shetani kama ni mtu mwenyewe anakuja kuatake, anakuja atake vision yenyewe uko nayo.
Don't see that Satan as if someone has come to attack you. He has come to attack the vision that you have.
Je, nilipata hii revelation nikasema Jorame nilimuzala juu akuwe gouverneur wa Nord Kivu.
I got this revelation and said, I gave birth to Joram to be a governor of North Kivu.
Shetani anajua sasa kusema apoteza hii vision, ifo nipoteze maini, nipate pesa, nikunywe pombe, nivute tumbako, niende mubasheri, kisha asisome.
Satan knows now for him to lose this vision, he has to lose my mind. I get money, I take alcohol, I smoke cigarette, I go to the prostitutes so that he may not study.
Amen. Anapiganisha nini? Vision.
He's fighting against the vision,
La guerre de vision.
the wars of vision.
Kama uko hapa, acha nikuambie, vision yako ndio elevation yako.
If you're here, let me tell you, your vision is your elevation.
Linda chenye uko nacho.
Protect whatever you have.
Batumishi bengi, bababa bengi, bamama bengi, vijana wengi wamepoteza vision, kisha wanabakia hivi, anabakia pla juu vision yake bana idétourne.
A lot of servants, a lot of men, a lot of women, a lot of youths. They have lost their vision. Now they remain empty because his vision, they have destroyed.
Ah, mtu asidétourne vision yako.
No one shall destroy your vision.
Hapana, hata mtu mmoja asidétourne vision yako.
No one shall destroy your vision.
Njoo kuona Yesu kama unashikamana na vision yako.
Now seeing Jesus to move with your vision.
Comment attendre?
Comment voir.
How to hear, how to see.
Kila mtu mwenye iko natembelea mu vision iko naona.
Everyone who is moving in vision is seeing.
Ndio maana yeye Mungu akamwambia Yeremia, umeona hivi, umeona mzuri.
That's why God told Jeremiah, you see this, you have seen good.
Kuko kuona mzuri na kuona mbaya.
There is seeing good and seeing badly.
Benye biko naona bien ni benye biko mu vision.
People who are seeing good are people in the vision.
Benye biko naona bien ni benye banabakia katika vision.
People are seeing good are people who are remaining in the vision.
Mama mwenye uko hapa,
A woman who is here,
shetani anajua kama mtaendaka na ule bwana mbali,
Satan knows that you'll go far with that husband,
lakini anataka détourner vision yako.
but I want to destroy your vision.
Anaanza kuletea masababu.
He'll begin giving you reasons.
Baba anakuwa compliqué,
The husband will become complicated.
na wakati yenyewe anakuwa compliqué, jua kama shetani iko na kuya affronter ile vision yako.
And when it's complicated, know that Satan is coming to fight against your vision.
Kila mtu yote mwenyewe iko na maono makubwa yaka adui mkubwa.
Whoever Satan always brings for them great
Kila mtu yote mwenyewe iko na maono madogo, ba adversaire yake banakuwa kidogo.
battles. People have low vision. The adversaries are always small people.
Je me rappelle wakati yenyewe nilikuwa pastor tu wa Holy Spirit, benye balikuwa nanijua ni bachache, lakini wakati nilipanda, leo nishakuwa vice president wa Born Again, makanisa yote yana kibali.
I remember when I was pastor in the Holy Spirit, people who knew me, they were few. But when I moved, today he's the vice president of Born Again.
Avec ça niko naona dimension tena, benye balikuwa banijue bananijua.
With that, those who are not knowing me now, they are knowing me.
Mimi nataka ambia mtu mmoja tena, fungua masikio yako nikwambie, quand l'onction monte, elle monte encore les ennemis.
Now, I want to tell someone that when the anointing increases, even the enemy also increases.
Wakati yenyewe onction inapanda, ayatiraka même na baennemis.
When the anointing becomes more strong, it also affects, also attracts the enemies.
Lakini nakuambia ya kwamba this onction iko, hata ennemi asimame namna gani, ile onction itapezezi yao, itapezezi yao, kwa sababu niko mu vision,
But I want to tell you that the way there is anointing, even though the enemies rise, that anointing will be upon them and be so and it will be because I'm in the vision,
kwa sababu na garde vision, mina garde vie yangu,
because I'm keeping the vision. I'm keeping my life, my life.
vie, hapana vie, lakini vie,
Vice,
vision, macho.
Vice,
Macho anatuambia asa, kama nuru yenye iko ndani mwako inageuka giza,
Vice President, Vice President.
mtu mwenye iko na nuru yenye imegeuka giza anaconfondre mema na mabaya. Mes chers amis, Calvary, acha nikwambie, mwenye atakusaidia uko naye pale pembeni yako, lakini sio shetani anajua kama atakusaidia, iko nataka détourner vision yako, anataka détourner vision yako muone kama ni adui.
Yeah,
Si adui, iko nacheza na vision. Papa Joseph,
is keeping out of vision.
iko nacheza na vision. Kila mtu mwenye lakini mimi nashangalaka na nasikia huzuni sana, huzuni sana.
I'm always feel a lot of pain.
Fille mwenye ataolewa na mtoto wa Trump.
A lady who gets married to the son of Trump.
Unasikia? Fille mwenye ataolewa na mtoto wa Trump iko hapa Mkalvari.
A lady who gets married to the daughter of Trump. He's in it. The son of Trump is in Calvary.
Meona ule fille Papa Londo iko na kunywa pombe munganda za 5000 shele hapa.
But look at that girl. She's taking alcohol in the bar of 5,000 here.
Ule fille iko hapa.
That girl is here.
Shetani anaona élévation kesho, anamdistraire.
Satan is seeing the elevation tomorrow and begin bring for you destructions.
Mutaenda Amerika, Australia, Canada, munaenda soma juu mkuwe ba ministre Kongo.
People will go to America, Australia to go and study. Such can be ministers in DRC.
Me angalia wewe mwenyewe utakuwa ministre Lwanzo, uko naiba kuku na kivani na bata.
Now, you see, you will be the minister tomorrow. You are stealing a hen and a break.
Vision ndio inapatiaka mtu direction.
Vision is what gives someone direction.
Kama vision yangu iko hapa, Papa Londo, sitaenda huku.
If my vision is this side, I will not go to the north, I'll go to the south.
Kama vision yangu iko huku, sitaenda huku.
If my vision is to the north, I will not go to the south.
Ayayayayaya. Vision ya Paul ilikuwa kuhubiri Damaski, akaenda Damaski.
The vision of Paul, it was to go to Damascus. He went to Damascus.
Nisikilize mzuri, anafika njia ya Damaski,
When he reached on the way to Damascus,
anaona nuru.
he saw the light.
Sema nuru. Halalala.
Was in the toilet.
Actes des Apôtres chapitre 9 verset 7.
Acts of Apostles chapter 9, verse 7.
Biblia inasema wakati yenye Paulo iko naenda angali solo, Anasikia sauti na wafanyakazi wanasikia sauti, lakini zuwa mfanyakazi anakukua mkope.
The Bible says when Paul was going, He heard the voice, and the servants heard the voice. Because the servants were not in the
Saul akaona lumiere, lakini watumishi wakaona lumiere.
Saul saw the light, the servant never saw the light.
Niko naambia mtu mmoja uko mu vision, kuko wenye utaona, wenye wengine hawataona.
I'm telling someone that because you're in the vision, there are things that you see, others won't be capable to see.
Watasikia tu, watasikia tu, lakini hawataona.
They will just hear, they will just listen, they won't see.
Acha nikuambie mpendwa, Moise alikuwa anachunga kondoo, akasikia sauti namwambia Musa, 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 akageuka ili aone.
Let me tell you, beloved, Moses, he was a shepherd. Then he heard a voice telling him, Moses, Moses, Moses. He turned to see.
Sikia nikuambie, utaona we peke.
Listen, let me tell you, you will see alone.
Mungu ana programu na watu mbili jioni ya leo.
God has program, not a program with two people, but God has a rendezvous with you.
Mungu iko na rendezvous na wewe. Mungu iko na rendezvous na wewe. Mungu iko na rendezvous na wewe.
God has an appointment with you.
Hata mko wawili, wewe tu ndio mwenye Mungu atasema na wewe.
Even if you are two people, you are the only one that God will speak to tonight.
Wewe tu ndio Mungu atasema na wewe.
God will only speak to you tonight.
Sikia nikwambie sasa mfano. Mzee, nani mwenyewe analalaka na iko naona? Na macho iko wazi.
Is there someone who sleeps when the eyes open?
Eh? Hakuna mwana analalaka na macho iko hivi.
No one sleeps when the eyes open.
Mama Lieve, na wewe ni vile. Ngoja sasa niwaambie. Ngoja niwaambie Mungu wewe, asante Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba wenyewe wiko na macho ya roho, wanakuwa wanafunga macho, Mungu anawaonesha, anawafungulia.
The Bible says that those who have the spiritual eyes, they close the physical eyes and God shows them and reveals to them.
Ndio maana mimi nasema usiku nilikuona.
That's why I'm saying, at night I saw you.
Nilimwona
How did you see him?
Macho ya ndani.
The inner eyes.
Hata kama macho inafungiwa,
Although the physical eyes are closed,
lakini kwa sababu vyote vinaanza kusikia, lini nasikia dimanche passé.
but because all things begin to hear, since I have heard last Sunday, today I will see.
Leo ndaona. Sitaona na macho ya nyama, lakini naona macho ya ndani.
I won't see with the physical eyes, but I will see with the spiritual eyes.
Niliona mtu iko nakuya hapa usiku ya leo, iko na miganda, iko na masake, iko na makoli, anashuka hapa.
I saw someone coming here at night today. He's coming with luggage. He has sacks. He has luggage.
Mimi namwambia mbona utanikanyanga?
We came here.
Juu nilikuwa nalala hapa.
I said, you are going to step in because I was sleeping here down.
Nikamwambia mbona utanikanyanga?
I told him, I'm going to step on you.
Mimi niko pongi, macho yanafungiwa, mimi niko namuona.
I was asleep. My eyes are closed, but I'm seeing that person.
Mimi namwambia mbona utanikanyanga?
I told that person, you will step on me.
Aseme hapana, mtumishi wangu, niko naenda bariki watu.
I said, no, I won't step you.
Sasa alifika tu hapa nikashtuka,
I'm going to bless people. When he reached here, I woke up.
nikamkosa.
I don't see him.
Kuko mtu mwenye iko nashuka hapa iko na bariki watu hapa.
There is someone who is sleeping from the altar to come and bless people.
Je vois quelqu'un. Je vois quelqu'un.
I declare it.
Kuko mtu iko nashuka hapa, iko na kubariki wewe.
There is someone who is sleeping from the altar to go and to come and bless you.
Asani nikakomprendre.
I understood that these eyes are not of the physical, but the inner eyes.
Kumbe macho haiko hii ya mwili na nyama, macho ni ile ya ndani. Ndio maana Yesu akaambia huyu mtu wakati alimgusa akamwambia, Baba, unaona nini?
That's why Jesus told this person, when he touched him and told him, oh Father, what are you seeing? He said, my master, I'm seeing people.
Akamwambia, Bwana wangu, ninaona watu viko kama miti, viko kama miti.
They are like trees. They are like trees.
Aliona macho ya nyama, ilibidi Yesu amuguse tena, amfungue macho ili aone sawa sawa.
He saw people. Oh, he saw the physical eyes. And let Jesus touch him again to open now the inner eyes so that he may see properly.
Acha Mungu akufungue macho, acha Mungu akufungue macho, acha Mungu afungue macho, Mungu afungue macho, Mungu afungue macho.
Let God open your ears. Let God open your eyes. Let God open your eyes. Let God open your eyes. God open your eyes.
Leo ni shangala,
Today I wondered.
anataka kanyanga, ninashtuka.
I wanted to step. I woke up.
Kumbe hii macho haionake mama waliwe, macho ya ndani ndio inaonaka.
This physical eyes does not see, but the inner eyes are the ones that see.
Nakumbuka Genèse chapitre 21 verset 19, Mwanzo sura yake 21 mstari wake wa 19.
I remember in Genesis chapter 21, verse 29. Genesis chapter 21, verse 19.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Agari Ajiri anaenda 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 mjangwa, iko na mtoto wa ahadi anaenda mjangwa.
A guy went in the wilderness. A guy went in the wilderness, reaching the wilderness.
Kufika mjangwa, provision yake inaisha, mtoto anasikia njala, mama hana chakula, lakini mama kumbe alikuwa na deuxième regard.
His provision got over. The child became hungry.
Yet the man had no food.
Alikuwa anataka ona vision.
Now the woman is having vision.
Vision ya kwanza ikaharibika. Biblia inasema ya kwamba akatupa mtoto pembeni ili aone jinsi atakufa.
The Bible says that she threw away the child so that we see how the child will die.
Akaenda akalia. Kumbe pale pembeni ya ule mama Ajiri kuko kisima, kuko watu biko na kufa na biko kukisima, biko na kufa na biko kukisima.
She cried, yet beside Hagar, there is a source, there is a well of water. There are people who are dying, then they are at the well. There are people who are dying, then they are at the well.
Ajiri alikuwa anataka kufa na kisima iko pale.
Hagar, she wanted to die, yet there is a well beside her.
C'est trop fort.
It's so strong, so hungry.
C'est trop fort. Kisima iko, Ajiri iko na macho, lakini ana macho ya ndani.
The well is there. Hagar has eyes, but she does not have the spiritual eyes.
Malaika akatoka mbinguni akamfungua macho.
Angel came from heaven and opened her eyes.
Wakati alifunguka macho akaona kisima.
When she was opened eyes, she saw the source of water.
Oh, niko naomba Mungu afungue mtu mmoja macho.
I want to dwell someone.
Nipe macho nione Baba, nipe macho nione tena Baba, nipe tena macho nione, nipe tena macho nione.
I was praying God to open your spiritual eyes. Father, give me again eyes to see. Give me again eyes to see.
Hawa watoto niliwaambia usiku, benye Mungu atafanya hapa ni maajabu.
I told these children at night what God will do here. There are great things and wonders.
Nilifika hapa nikakuwa sasa mimi natoka mprison usiku.
I reached here, I was like someone is coming from the prison at night.
Nilifika hapa nikakuwa sasa mimi natoka mprison.
I was like someone coming from the prison.
Nilianguka pale kumulango nikasema, Mungu we, nilikuwa nimekukosa siku zapata hapa.
I felt there at the door and said, Oh Father, all these days
Bapetisa maneno mimi naanza omba vile wakashangaa. Via nakufa nini? Mimi nilikuwa naona vyenyewe hapa haviko naona.
I was seeing what they are not seeing.
Nilikuwa nasikia vyenyewe hawasikii.
I was hearing what they are not hearing.
Niliona maajabu. Niliona miujiza.
I saw wonders and miracles.
Niliona uzuri wa Mungu.
I saw the goodness.
Niliona ya kwamba Mungu ewa ni mwaminifu kumbe.
I saw that God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Msikia huyu Mungu. Papa Lundu. Mungu mwenyewe Genèse chapitre 1 verset 27.
God who, Genesis chapter 1 verse 7.
Anaomba mtu mwenyewe iko buchi.
He prayed someone who is naked and told that person is naked, has no shoes, has no trouser, has no shirt, and God just told that person,
Kisha anamwambia huyu mtu mwenyewe iko buchi, hana kiatu, hana pantalo, hana chemise. Kisha anaambia huyu mtu domine. Kuko mwenyewe kunasikia hapa.
is there someone who is hearing?
Anaomba mtu kwa mfano wake, hana manguo, hana banke,
He created someone on his own image, has no clothes, has no bank,
hana hata nimero ya telefoni.
has no even telephone.
Mimi anamwambia tawala.
But God told the person, reign.
Ona gisi sasa macho ya watu ishakufa.
You see now people's eyes,
Hapo wanawezaka mwenyewe anavala bien, mwenyewe anavala veste, ndio pastor.
we think that people are wearing suits.
Ndio sani, usidanganye, usiseme. Benye niko natafuta ba kuoa.
People who are looking
Unaona mtu anazipamba ku Facebook, jua una macho ya ndani, unaoa Facebook.
you see someone putting makeup on Facebook because you don't have spiritual eyes, you marry Facebook.
Mama samega itaisha utafanya divorce.
When the data will get over, when the data will finish, you'll get divorced.
Samega itaisha utafanya divorce. Unaoa nini?
Because you're married what Facebook.
Nasema bongo. Mzee Milano. We unaoa a partir ya mega.
You are married, how will your body be darkness?
Apparence ilishatuua.
Physical appearance has killed us so much.
Ha, usikie tu. Apparence ishatubeba. Uko na vision, hautaperdre mwelekeo.
He shaked his hands.
Hakuna mwenye alishapingana na vision ya Mungu akabakia mzima.
No one has tried to fight against the vision of God and remain strong.
Mnasikia? Hakuna mwenye alishapingana. Sikia, vision ya Mungu ni sa vile hivi sisi tulikuwa na vita zamani vikoko tana.
No is the first.
Vikoko tana hivi gari ni mkubwa yenyewe. Njoo nini? Actros, très bien. Sa Actros. Actros yenyewe iko na mawago sita.
One is big with six wagons were behind.
Iko nyuma. Wewe unakuya na tu wapi ne?
You come with
Wewe unakuya na tu wapi ne yako?
the vehicle full of tires.
Sasa Actros iko nakuya.
And this actress is come.
Au Stout. Actros iko nakuya.
Actress is coming.
Ndio jinsi vision ya Mungu iko na mapenzi ya balozi iko.
That's how the vision of God is. And the will of God is the actress.
Hayo ni Actros, lakini balozi ni tu wapi ne?
But the witch, the people, the witchcraft small vehicle
Utasagiwa, utasagiwa, utasagiwa mjina la Yesu. Nasikia Actros. Wakati nilikuwa mdogo, Baba yangu alikuwa ananiambia hivi, Mbusa, nizaliwa niko kadogo kadogo sana, kadogo kushinda Josias, kadogo.
When I was young, my father used to tell me that he was born when I was very small, very small.
Mama anakuja anasema, aka katoto aka katoto.
And my mother came and said, "This child."
Baba yeye na bulevi yake anakuja ananiambia, huyu atakuwa mwanaume mkubwa sana.
And my father came and said, "This will be a big person."
Zamani
Yes.
niligonjwaka sana, nikakuwa kuleta boga.
Years old. After church.
Mama anakuwa anaambia papa, kamata katoto wako atakufa kesho. Pastor mwavi wa Nzambelamu Juju, wengine wanamjua, alikufiaka Goma Juju. Mama anasema huyu mtoto jina yake kufa lobi, njoo mimi. Mimi niko naniambia, mimi niko visionnaire. Mimi vyote vyenye niko na vivre vision. Bana nieleza. Wakati yenyewe bananieleza ule Juju akasema, no, huyu haiko kufa lobi. Msiweze sema mimi nasema hivi ni prophecy, ni kusema hivi mwenye anamtegea kukufa leo hata kufa leo, atakufa kesho. Abasikie hawa sasa. Projet ya machawi ni ili ukufe leo.
The project of witch doctors is to die today, but you are not die today.
Lakini niko nakwambia wewe ni kufa lobi. Hata wanasema leo, kesho yako iko sasa.
Even if they say you die today, tomorrow is there for you.
Oh, tomorrow never come. Ndio kisi Waingereza wanasema.
And tomorrow never comes.
Tomorrow never.
Tomorrow never comes.
Yes. Wenyewe wanapenda nikufe kesho lundi, nakufa tomorrow mardi.
People who want me to die tomorrow, Monday, I will not die tomorrow because Monday will be already today and Tuesday will be tomorrow.
Sasa naona mimi nafika mardi, nakufa tomorrow mercredi. Sasa mimi nafika mercredi, nakufa tomorrow jeudi.
When I will enter to Tuesday, Wednesday will be tomorrow.
Sasa inafika jeudi, nakufa tomorrow vendredi.
When we enter to Wednesday, Thursday will be tomorrow.
Sasa inafika vendredi, mimi nasema tomorrow, nakufa tomorrow samedi.
So tomorrow never comes because I will not die.
Inafika samedi, nasema tomorrow dimanche.
And when we reach Saturday, enter today, tomorrow will be Sunday. And Sunday again, will Sunday, tomorrow will be again Monday.
Inafika dimanche, tomorrow. Every day, every day, every day. Atacho, sinjo?
You'll get tired.
Hii maombi ya hii masiku Hamisi ni maombi ya kuchokesha adui.
These prayers of these days is a prayer of making the enemy tiresome.
Chokesha chokesha.
Make them tiresome.
Msishangale hapa kuna kuwa mtu mmoja mwenyewe banapima banakutana iko na kanseri ya meno.
Don't wonder they find someone who has a cancer of teeth.
Ni wale wote wenyewe biko na sagia meno hii kazi.
The people who are gnashing their teeth for this work,
Watapata cancer des dents. Ou bien cancer des seins. Ou bien cancer des os.
or cancer of bones.
Jumie niko Actros, bengine ni matroa pine.
Because I'm an actress, others are small vehicles.
Mimi niko Actros. Basi we trois pine utakuwa mtia eh. Utakuwa mtia eh. Utagonga béton. Ça dépend de là où tu regardes.
Depends whether you are seeing.
Ça dépend de là où tu regardes.
Depends whether you are seeing.
Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba.
God told Moses, you make the bronze.
Nombre chapitre 21. Tengeneza nyoka ya shaba.
Make the snake of bronze.
Chenye kinanishangaza hapa,
What makes me wonder is this.
kila mtu mwenye ataona nyoka ataishi.
Everyone will see the snake, will live.
Yes. Nyoka tu. Ayeyeye, asante Mungu kunikumbusha hata kitu nilikuwa nishakasahau. Niliona Daudi aliua Goliate na nini na nini?
You see, David killed Goliath with what? With a stone. With a stone.
Ile alijua alitosha wapi?
That stone he got from where?
Alilokota pale.
He picked it there.
Ni kusema Hasani, ile lijiwe bandugu yake ya Daudi walikuwa naiona banaidharau.
It means that that stone, the brother of David, they were seeing it, they are passing by it.
Oh, ça dépend de là où je regarde.
It depends with where you are seeing.
Ça dépend de là où je regarde.
It all depends with where you are seeing.
Akarogota.
He picked
Yesu we, akarogota lijiwe.
the stone.
Lijiwe hakuitupa hivi hivi.
Not throw the stone just like this.
Aliingia mformation, anaanza zungurusha.
He went to formation. He began turning around.
Fanya hivi. Yesu uko anazungurusha.
The way you are turning around, let God fight with the enemies.
Acha Mungu apigane na maadui zako. Yesu anazungurusha.
The way you are turning around, let God fight with them.
Acha Mungu apigane nao. Acha Mungu apigane nao.
Let God fight with them.
Attention. Attention na verbe ramasser.
Be careful with the word picking.
Révélation. Attention na verbe.
Be careful with the word picking.
Verbe ramasser iko terrible.
The word picking is very strong.
Ruta mwenyewe alikuwa astahili, lakini juu ya kuramasser.
Ruth, who did not deserve, but because of picking,
Akazala Yesu.
Give birth to Picking.
Ramasser. Attention na verbe ramasser.
Picking.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alituramasser mu poussière.
The Bible says that God picked us from that picking.
Ramasser. Ramasser, kulokota.
Picking.
Yeye mwenyewe analogotaka chini, hivyo hivyo kulogota, Daudi naye akalogota jiwe na likaua Goliath.
He who picks from down, his pick. David also picked the stone and killed Goliath.
Oh, niko naona mtu mwenye iko nalogota mwenyewe anaona saa hii, ili Mungu afanye naye vitu vikubwa, ili Mungu afanye naye vitu vikubwa sana.
I'm seeing someone who is picking whatever I see right now, so that God may do great things. That God may do great things that person.
Biblia inasema ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu.
The Bible says,
Yesu anafika Betania,
Jesus reached in Bethany.
ifale aone. Akaona nini?
When he reached Bethany, he saw on the tree
Akaona yulu ya mti kuko katype kamoya hivi, jina yake Zakayo.
there is someone is called Zacchaeus.
Kumbe Yesu akakuona, kuwa makini, juu na wewe umuone.
When Jesus sees you, be careful, because so that may also see you.
Akakuona unazubala, atapita na unapita.
When he sees you, when you are absent-minded, he will pass by and also pass by.
Akaona Lazaro.
He saw.
Yesu kama anakuona, anakuonaka ye wote, hakuonaye kipande, hakuonaye kipande gisi watu wanatuonaka.
If Jesus sees you, he will see you as well. He doesn't see you a half. He doesn't see you half as other people see.
Watu wanatuonaka kipande, banasema ule mama iko na macho ya bien, lakini migulu yake.
People see us a half. And say that that has beautiful eyes, but her legs.
Ule bwana anahubiria mzuri, lakini iko hako kipara hapa.
That man preaches very well, but he has no hair.
Lakini Mungu akatuona.
But when God sees us, he sees us in complex, in great complex.
Yesu anatuonaka au grand complet, au grand complet. Siku ya leo mimi napenda mbingu zikuone, zikisha kuona zitakuambia kama Nathanaeli.
Tonight, I want the heavens to see you. When they will see you, they will tell you that like Nathanael, Jesus told him, when you were there under the tree, I saw you already.
Yesu akamwambia, wakati ulikuwa pale chini ya mti nilikuwa nimekuona tayari, nilikuwa nimekuona.
I saw you.
Na wewe Mungu iko na kuona jioni ya leo.
And so God is seeing you this evening.
Magharibi ya leo Mungu iko na kuona, ananiambia nikuambie ya kwamba usiogope, Mungu iko na kuona.
This evening, God is seeing you. He has let me tell you that fear not, because God is watching over you.
Yesu iko na kuona hapa.
Jesus is watching over you.
Anataka fanya tendo kukuramasser.
He wants to do picking you. Want to do the act of picking you.
Mumesikia verbe ramasser?
The verb picking.
Ramasser.
Picking.
Ramasser n'est pas voler.
Picking is not stealing.
Si vile ndio kitu wanasemaka. Ramasser n'est pas yes.
Picking is not stealing.
Onana shetani anakuyaka voler.
Satan comes to steal.
Jean chapitre 10 verset 10.
John chapter 10 verse 10.
Shetani anakuyaka voler, lakini Yesu anakuya fanya nini?
Satan comes to steal. But Jesus comes to pick.
Suseme ramasser.
To pick.
Mwinamishe kichwa chenu chini. Inamisha kichwa yako chini. Juu Yesu anataka kuramasser.
Bow down your head. Because Jesus wants to pick you.
Kwa concentré kwenye huko.
Be concentrated where you are.
Ile macho haina maana, ifunge.
You close your eyes.
Wakati unafunga vile macho, Mungu atafungua macho ya roho.
When you close your eyes, God will open your spiritual eyes.
Mwenye iko maiki chumba na haya amini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aweke mkono yake wa kuume juu, la main droite.
Someone in this world who has not believed in Jesus Christ as just lift up your right hand.